Ndugu yangu, watoto wako hawahitaji mama mzuri, bali wanahitaji mama aliye bora. Hivyo ukishamaliza kuhangaika na hao warembo wako, basi usisahau kumtafuta aliye bora kwa ajili ya mafanikio yanao. Mwili wa mwanamke ni sawa na chakula, huwa kinakuwa na thamani zaidi na kinabaki cha moto kikiwa kimefunikwa. Kamwe usiruhusu kifunuliwe na kila mwanaume. Pia hayo ni matumizi mabaya ya akili. Nakushauri mpende sana uliye naye, kwa sababu maisha hayakupi nafasi mara mbili ya kumpata mtu sahihi kwako. Wakati wewe unaringa hata kumtakia usiku mwema, jua kuna mwenzio muda wote haishi kumtumia teksti za kumshawishi awe wake. Acha dharau, mapenzi ni hisia, sio majivuno. Dada, ukishaamua kuwa kwenye mahusiano au kuolewa, kuna vitu lazima uviache, na hakuna mwanaume anayeweza kuvumilia dharau. Muda mwingine wanawake ndio chanzo cha matatizo yote. Na pia kuna dhambi watu wengi sana huifanya bila kujua kama wanafanya dhambi. Dhambi ya kulazimisha watu waoe au waolewe. Hii imepelekea watu wengi sana kuingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Kumbuka, mwamuzi wa maisha yako ni wewe, na mwamuzi wa maisha ya mtu mwingine sio yako. Hivyo usijitie mbele mbele kulazimisha watu wengine kufuatisha namna mawazo yako yatakavyo. Kuna watu wamekula kiapo kwa ajili ya kukuangamiza kwa namna yoyote ile. Usijisahau katika maisha yako. Kumbuka maisha ni kujihami, maana humjui adui yako ni yupi kati ya watu wengi wanaokuzunguka. Ni hayo tu.